Maisha na afya wiki hii. Insomnia, tatizo linaloathiri afya za wengi duniani. India, hali mbaya ya hewa ni tishio kwa maisha ya binadamu. Naitwa Mkamiti Kibayasi na shukrani sana kwa kujumuika nami hivi sasa. Mara nyingi utakuta mtu ati analalamika hapati usingizi wa kutosha au unaamka mapema mno kuliko kawaida yako, lakini hupati tena usingizi. Lakini je, hapo ulipo umeshajiuliza tatizo ni nini? Basi wiki hii Maisha na Afya ninakuchanganulia ugonjwa unaoitwa insomnia, ni ukosefu wa usingizi. Wataalamu wa afya wanasema ugonjwa huu unaweza kuathiri vibaya sana nguvu katika mwili, hisia, afya na ubora wa maisha kwa ujumla. Shirika la Afya Duniani WHO linasema insomnia huathiri mtu mmoja kati ya wanne duniani kote. Insomnia kwa kawaida huchukua siku chache hadi wiki na mara nyingi huchochewa na mafadhaiko ya kiakili. Insomnia sugu inatokea wakati ambapo unapata matatizo ya kulala angalau mara tatu kwa wiki kwa kipindi cha miezi 3 au zaidi ya hapo. Kuna sababu mbalimbali za kibinadamu zinazosababisha kukosa usingizi au insomnia, ikiwemo kula usiku sana, kuwa na matatizo ya kiafya na matumizi ya baadhi ya dawa. Tuelekee katika kliniki ya Eloje iliyoko mjini Kinshasa huko DRC, ambapo waandishi wetu Alex Kathi Katai na Deodo Tuzumbu wameandaa ripoti ifuatayo na inasimuliwa hapa na Sande Shomari.
Israel Muburiki ananyosha miguu yake ndani ya zahanati hii binafsi iliyopo mjini Kinshasa. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 23 amekuwepo hapa kwa siku kadhaa. Alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kukosa usingizi na sasa hali yake imeimarika sana.
Je souffrais de plusieurs insomnies qui me troublaient le sommeil.
Nilikuwa na ugonjwa insomnia ambao ulinisumbua kupata usingizi wangu usiku mzima. Miezi michache iliyopita, nilianza kwa kupata tatizo la afya ya akili lijulikanalo kama psychosis hadi kupelekea kutumia dawa psychotoxics. Baba yangu pia alikuwa na tatizo kama hili na baadaye alifariki. Jambo hili lilipelekea mimi kutumia dawa kuepukana na matatizo ya kutopata usingizi. Nimekuwa nikitaabika na ugonjwa huu tangu nilipokuwa na umri wa miaka 17.
Ugonjwa wa insomnia huathiri watu wengi duniani ikiwemo nchini DRC. Ni hali inayodhihirishwa na ugumu wa kupata usingizi wa kutosha au kulala usingizi mzuri, ugumu ambao unaathiri shughuli za maisha ya kila siku. Ugonjwa huu unasababishwa na sababu kadhaa, anasema Dr. Jean Marie Kashama, mtaalamu wa magonjwa ya akili.
L'insomnie est-il
Kukosa usingizi ni dalili ya ugonjwa, msongo wa mawazo, wasiwasi, mfadhaiko wa akili au kuna ugonjwa mwingine wa kudumu kama vile tatizo la moyo, tatizo la kupumua, mtu hawezi kupata muda mzuri wa kulala au mtu awe ana tatizo la maumivu ya muda mrefu na kadhalika. Unajua, wakati mtu unapokuwa na maumivu huwezi kulala vizuri.
Insomnia inatibika. Kujitibu mwenyewe kwa kutumia dawa kunaelezewa si ushauri mzuri hata kidogo. Inashauriwa ni vyema kupata ushauri wa mtaalamu wa afya, anasisitiza mtaalamu wa magonjwa ya akili Dr. Jean Marie Kashama.
Dans l'insomnie, parfois, nous procédons effectivement.
Kwa insomnia, wakati mwingine tunaangalia tabia ya mtu. Kwa kweli tunatumia matibabu ya kisaikolojia na tunajaribu kurekebisha ubora wa maisha ya mtu ili isiwe na athari mbaya kwa hali yako ya kiakili. Haileti mfadhaiko, wasiwasi kwamba hawana huzuni na mtu anaweza kulala bila kutumia vidonge vya kumsaidia kupata usingizi.
Inawezekana ya kuzuia insomnia. Wataalamu wa afya wanashauri watu kufanya mazoezi ya mwili kila siku, kula mlo kamili uliosheheni virutubisho vinavyojenga afya ya mwili, na epuka kula mlo au vyakula vizito wakati wa jioni. Pia ni vyema kupunguza vichochezi kama vile kunywa kahawa, pombe na kuvuta sigara na kisha kwenda kulala wakati huo huo kila siku. Wataalam pia wanasema ingawa mazoezi yana manufaa kwa afya, mtu anatakiwa kuepuka kufanya mazoezi hayo masaa 2 kabla ya kwenda kulala. Hii ni kwa sababu inaongeza joto la mwili na lina athari mbaya kwa ubora wa usingizi.
Dr. Kisa Mwambene, mtaalamu wa afya ya akili kutoka Windhoek Central Hospital nchini Namibia, anafafanua zaidi kuhusu insomnia Na namna ya kupambana na tatizo hili katika jamii tunazoishi.
Labda ningeweza kusema sababu zinaweza kupelekea mtu kupata insomnia. Sababu ni nyingi, na saa nyingine mtu tu anapata tatizo la kukosa usingizi au insomnia bila kujua nini kimepelekea kwamba amekosa usingizi. Lakini wengi unakuta kwamba labda anakuwa na msongo wa mawazo kutokana na matatizo mbalimbali ya maisha, anajikuta anashindwa kukabiliana na matatizo mbalimbali ya maisha, kwa hiyo inapelekea apate msongo wa mawazo au we call stress. Kwa hiyo hiyo inapelekea pia anakosa usingizi. Na hii ukishakuwa kwenye msongo wa mawazo, kuna aina za vichocheo au hormones ambayo inaitwa cortisol inakuwa inatolewa kwa wingi, na hii inapelekea sasa mtu kutokulala vizuri. Na sababu nyingine inawezekana pia ana magonjwa mengine ya akili. Kwa mfano ugonjwa wa kukosa furaha au wa kusononeka unaitwa sonona, au magonjwa mbalimbali ya wasiwasi au anxieties. Haya yanachangia kwa kiasi kikubwa sana kusababisha mtu akose usingizi. Kama nilivyosema hapo awali kwamba nini kimesababisha, kama unajua sababu iliyosababisha ipo, kama mfano tunasema kwamba ni sonona, then ukitibu hiyo sonona, huo ugonjwa wa kukosa furaha au ugonjwa wa kusononeka, huyo mtu pia, kwa sababu kukosa usingizi inaweza kuwa ni dalili mojawapo ya sonona. Ukitibu hiyo tayari yeye unasaidia kumtibu na kukosa usingizi. Lakini unakuta kwamba mara nyingi kukosa usingizi kunaweza kukajitokeza peke yake na sonona au magonjwa mengine ya akili yakajitokeza peke yake. Kwa hiyo tunashauri pia kutibu vyote, kama kuna sonona na magonjwa mengine ya akili unayatibu pamoja. Na kama vile imesababishwa na magonjwa ya kimwili, let's say ni maumivu mbalimbali au magonjwa mengine ya kimwili, unayapa pia tiba, alafu unaangalia, je, huyu kukosa usingizi kunaendelea au hakuendelei? Kama kunaendelea, then unampa na dawa nyingine ya kumsaidia kumtibu kukosa usingizi.
Tuelekee nchini India, mahala ambako uchafuzi wa hali ya hewa umekuwa ni tatizo kubwa sana, na wiki iliyopita hali ilikuwa mbaya kwa wakazi takriban milioni 20 wa mji wa New Delhi na kupelekea mamlaka kufunga shule. Hewa chafu inachangia kwa zaidi ya vifo milioni 1 kila mwaka kutokana na mshtuko wa moyo, kiharusi, kisukari, saratani ya mapafu na magonjwa yanayowakabili watoto wachanga huko nchini India. Khadija Riami anaisimulia ripoti hii.
Baadhi ya makundi ya watu wakiwemo watoto, wanawake wajawazito, wazee na watu wenye magonjwa ya moyo na mapafu wako katika hatari kubwa zaidi ya kuathiriwa na hewa chafu kuliko wengine. Wengine ni kwa sababu ya fursa ambazo si nzuri kwao kama vile hali ya kiuchumi, kijamii au kikabila. Huenda wakawa katika hatari kubwa ya kukumbwa na viwango vya juu zaidi vya hewa chafu na wako katika hatari kubwa sana ya kupata athari kubwa kiafya.
Mimi nina pumu na nilikuwa nikitumia kivuta pumzi mara moja ndani ya masaa 24. Siku hizi natumia mara mbili pamoja na nebulizer. Siwezi tena kuishi kwa kutumia kivuta pumzi. Katika mwezi uliopita natumia nebulizer na hiyo pia ni mara mbili kila siku. Kwa hivyo hii kwangu binafsi ni ngumu sana, na ninapoona hali hiyo kwa ujumla inasikitisha sana.
Baadhi ya chembechembe zinazojulikana kama PM2.5 zilizopo New Delhi ambazo huharibu mapafu ni mara 34 zaidi ya viwango ambavyo vinakubalika na Shirika la Afya Duniani WHO. Hewa chafu kwa hakika ni mbaya sana wakati wa majira ya baridi, wakati wakulima wanachoma makapi yaliyobaki kwenye mashamba yao. Mbali ya kufungwa kwa shule, Commission of Air Quality Management iliamuru kusimamisha ujenzi mpaka Novemba 21 na kupiga marufuku magari yanayobeba bidhaa ambazo si muhimu. Jopo pia lilielekeza majimbo kushawishi kazi kufanyiwa kutoka nyumbani kwa nusu ya wafanyakazi katika ofisi zote binafsi.
Emergency measure, and they are very, very drastic measures.
Hatua za dharura na ni hatua kali sana.
These are not easy and convenient measures to implement.
Hizi si rahisi na mwafaka kuzitekeleza.
These are done only to ensure that you don't worsen the situation, that the shutdown is big.
Haya yanafanyika ili kuhakikisha kwamba hali haiwezi kuwa mbaya sana, lakini si rahisi kuwa hewa safi itapatikana haraka na kwa urahisi kwa sababu tayari kuna mengi yako ndani kwenye hewa.
But it is not a silver bullet that it is going to
Kwa mtizamo wa afya ya umma, baadhi ya athari za msingi za hewa chafu zinakuja kutokana na vichafuzi vilivyopo hewani. Vitu hivi vilivyopo kwenye hewa vinaongeza nafasi ya mtu kupata magonjwa au kufariki haraka kutokana na magonjwa ya moyo, matatizo ya mapafu, saratani ya mapafu, kisukari na matatizo mengine ya afya. Ushahidi wa kisayansi unaoongezeka umebaini kwamba mama akivuta hewa chafu Wakati wa ujauzito anaweza kuchangia kwa mtoto wake katika miezi ya mwanzo ya kuzaliwa kwake, anaweza kuwa na matatizo ya kiafya. Yaani mtoto mchanga huenda akazaliwa akiwa hajatimia umri au akiwa na uzito mdogo, ambapo hali hiyo inaweza kumweka katika hatari kubwa sana ya magonjwa mengine au hata kufariki. Kutokana na athari hizi, hewa chafu pia inaweza kupunguza umri wa mtu kuishi.
Tayari tunapata hasara kwa kipindi cha mwaka mmoja mpaka miwili kwa sababu ya janga na kufungwa kwa shughuli, na hivi kufungwa kwa kazi na biashara kutokana na hewa chafu, na hivyo hakuna kazi zozote. Hewa chafu itaendelea kuwepo.
Tafiti kadhaa zimekadiria kwamba zaidi ya Wahindi milioni 1 kila mwaka wanafariki kwa sababu ya magonjwa yanayohusishwa na hewa chafu. Mji mkuu mara kwa mara umejaribu kupunguza idadi ya magari katika mji mkuu ili kupunguza hewa chafu na kutumia njia nyingi kusitisha hilo na kupunguza harakati za ujenzi, lakini hatua hizo zina matokeo kidogo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mkurugenzi wa programu za afya wa UNICEF Dr. Abubakar Kampo hivi karibuni alitembelea nchini Zimbabwe kutathmini maendeleo ya mifumo ya afya ya uzazi, watoto wachanga pamoja na watoto wanaokua, ikiwa ni takriban miaka 10 baada ya shirika hilo la kuhudumia watoto UNICEF kuingiza mamilioni ya dola kwenye mfumo wa afya nchini humo. Mwandishi wa VOA Columbus Mavhunga anaripoti kutoka Mount Darwin huko Zimbabwe. Ripoti yake inasimuliwa na Aida Isa.
Belinda Kaziwizi anatokea Mount Darwin nchini Zimbabwe, eneo ambalo linapakana na Msumbiji, takriban kilomita 200 kaskazini mwa Harare. Ni mmoja wa kina mama wa Zimbabwe wanaona manufaa yanaongezeka kutokana na fedha zinazotolewa na shirika la kuhudumia watoto katika Umoja wa Mataifa UNICEF. Hivi ndivyo anavyosema.
Pandakazvitakura nhumbu yemwana wangu.
Tangu nilipopata ujauzito hadi kujifungua mtoto wangu sikulipia kitu chochote. Nilipojifungua mtoto nilipewa sabuni, pamba na vitu vingine bure. Ilikuwa vizuri ikilinganishwa na mambo yalivyokuwa yakitokea hapo awali.
Kwa ufadhili wa UNICEF, serikali ya Zimbabwe imeajiri wafanyakazi wa afya ambao wanawashawishi kina mama wajawazito katika eneo la vijijini kutafuta msaada kutoka kwenye taasisi za afya nchini humo ili kuepuka matatizo, anasema Leti Chindundu kutoka Wizara ya Afya na Huduma kwa Watoto nchini Zimbabwe. Dr. Tajudeen Oyewale, mwakilishi wa UNICEF nchini Zimbabwe, anasema kuwa na wafanyakazi wa afya katika maeneo ya vijijini na kufadhili sekta ya afya nchini humo vyote vina faida.
And when you look back at the latest
Unapotazama nyuma katika matokeo ya hivi karibuni ya tafiti mbalimbali za indicator cluster, Zimbabwe imefanikiwa kupunguza kwa nusu viwango vya vifo vya uzazi katika muda wa miaka 10 iliyopita. Hizi ni juhudi mchanganyiko za kila mtu. Changamoto ni za kweli kwa sababu ulimwengu unabadilika.
Dr. Abubakar Kampo ambaye ni mkurugenzi wa programu ya afya kutoka UNICEF alikuwa afisa mdogo nchini Zimbabwe katika shirika la Umoja wa Mataifa wakati lilipozindua Health Transition Fund, mfuko wa wafadhili mbalimbali ili kusaidia sekta ya afya nchini humo ambayo ilifanya kazi kwa shida mwaka 2012. Siku kadhaa zilizopita, Dr. Kampo amerudi nchini Zimbabwe kutathmini kama mfuko huo umebadilisha mifumo ya kusaidia afya ya uzazi, watoto wachanga na watoto wanaokua nchini Zimbabwe.
And I'm very pleased with the progress
Nimefurahishwa sana na maendeleo ambayo Zimbabwe imeyapata katika kutoa huduma za afya kwa wakazi wote.
Zimbabwe has made in terms of providing health services to their entire population.
Japokuwa sio rahisi kumridhisha kila mtu, lakini nadhani Zimbabwe inaweza kujivunia mafanikio yaliyopatikana.
It is not perfect, but I think Zimbabwe can be proud of the achievement made.
Dr. Kampo ambaye ni raia wa Mali anasema Zimbabwe hivi sasa ina mfumo wa afya unaofanya kazi kikamilifu katika huduma ya afya ya msingi, tofauti kabisa na mfumo wa awali ambalo taifa hilo lilikuwa nao hapo awali karibu mwongo mmoja uliopita. Aida Isa, VOA, Washington.
Maisha na Afya inaishia hapa kwa wiki hii. Kwa taarifa pamoja na ripoti mbalimbali zinazohusu afya, tembelea voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya. Hadi wakati mwingine, basi uwe na wakati mzuri na jitahidi sana kufanya kila siku iwe siku yako yenye afya bora katika maisha yako. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.